Huko turudi hiki ambacho kimetukutanisha mimi sisi na wewe leo na huyu mlemfuata kwa na DJ Misso Misondo. Bana, umepigaje hapo?
We Misso Misondo umepigaje hapo?
Ehe.
Sahihi.
Nitakupa dada.
Oyo. Utampa dada yupi sasa?
Angewahi kitu kidogo ningempa Kimi.
We.
Wewe nimechelewa.
Amechelewa bana. Bana ni aje ndugu yangu?
Fresh fresh.
Tuko vizuri?
Sahihi kabisa.
Ai bana, unapendeza ndugu yangu. Maisha mazuri right now.
Kawaida tu.
Noma sana bana. Huyu ndo mwenyewe huyu.
Nilikwambia tu ameanza kufanya mazoezi ya kuipiga hiyo kuanzia asubuhi aliposikia unakuja.
Kweli. Naweza amini mpaka anaipatia Kevin.
Hebu ipige tena, ipige tena afu
We Misso Misondo umepigaje hapo?
kapatia, mpe maxi, mpe
Nimepatia au nimekuja?
Mpatie max 10, 1 mpaka 10.
maxi.
Tunampa ngapi?
Nitampa 4.
4. 4 ya 10 bro, sita ziko wapi?
Au nirudie?
Sawa. Misso, mimi natamani tuanzie hapa hapa kwenye hii. Wewe Misso Misondo umepigaje hapo kabla hata kuanza kukusalimia?
Yeah.
Hii idea imetoka wapi na ni nani aliyeingiza kabla kwa sisi nayo kuanza kupiga story vizuri?
Yeah.
Hii kitu mwanzo nilikuwa natumia jingo ambayo ilikuwa inasema tu wewe Misso Misondo peke yake yani. Ila sasa kuna ile style unapiga kitu alafu unazima ule muziki unaiacha ile jingo peke yake.
Oh.
Kwa hiyo kuna wale mashabiki umepigaje hapa, ni kama kuna kitu ameshangaa jinsi ulivyopiga, umepiga kitu ambacho hawakufikiria yani. Kwa hiyo kuna idea ikawa imekuja.
Okay.
Kwa hiyo ilivyokuja na nimerudi mtaani nikairekodi. Baada ya kuanza kuitumia ikawa imeitika ile.
Na hatimaye ndo hii hapa.
Hebu tupigie sasa ile ya kwangu umenipa 4. Hebu ipigie ile ya 10 sasa.
Sasa ile labda mwenyewe aliweka ile sauti ndo angeipatia ile.
Ah, kumbe sio
Kwa sababu kuna mtu
Sababu mwenyewe nishafanya mazoezi zaidi ya mara 100 sijaweza.
wewe.
Okay, so jamaa ndo akakupigia ile.
Ah.
Akanipigia.
Baada sasa wewe kuwa Misso Misondo huyu, uliporudi labda kuongea naye, kuna jinsi ambavyo labda mlizungumza kwa bana mzee, hii ulitisha ujue hii leo imeenda mjini.
Okay, unajua ile jingo ina muda. Kwa hiyo hata kule huko nilikuwa nafanya poa sana.
Ushaitika.
Kwa hiyo na yeye tuzo zake alishazipata muda, yani muda sana.
Okay. Karibu sana bana Bantuni, tunafurahi kuwa na wewe leo kiukweli.
Alishazipata.
Yeah.
Mimi natamani kujifunza pia kuhusiana na hiyo Misso Misondo yenyewe ni nini?
Nashukuru sana.
Ni Kiswahili kwanza ndio jina lako au ni nini kwa maana ya Kiswahili tu ambacho kiko rasmi?
Uh-huh. Mhm.
Yaani Miso, tukizungumzia Miso, Miso ni jina tu la kawaida kama majina mengine.
Okay.
Yaani hata jina la kazi, na DJ, lakini pia misondo ni aina ya muziki ambao tunaufanya.
Ya Miso. Okay.
Kwa sababu kwenye mapiano huwezi kuikuta misondo, ila kwenye hizi biti zetu vibati hivi kuna ile misondo ile.
Unavyosonda vile.
Kwa hiyo Misso Misondo, kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana kupiga misondo, nilikuwa napiga muziki yani kwenye vibe.
Okay.
Kwa hiyo watu tu mjomba unapiga misondo, si unajua kwa kaua kabisa ile Misso
Ukaunganisha.
Ah,
Misondo.
Mimi wakati huwezi amini nimeona Misso Misondo mara ya kwanza nilifikiri ni
nimependa.
Yeah.
mtu fulani ambaye yuko nje ya Tanzania.
Kweli.
Kweli?
Na mimi nilionea mara ya kwanza kwenye Twitter, kweli huwezi amini.
Na ulisema ni nchi gani mfano?
Na niliona mara ya kwanza nafikiri wakati Yanga anacheza na Belouizdad au nani sijui, ndiko ambapo ilikuwa na trend sana ya.
Yeah, ile game ya kwanza.
Kwa hiyo mimi nikajua ni watu tu ambao sijui wako wapi huko Afrika Magharibi labda ni hivyo.
Okay.
Lakini baadaye kidogo kufuatilia fuatilia ndo nikaanza kusikia ndani yake.
Hata ule aina ya mziki hukujua kama ni wa kwetu sasa.
Sasa mara ya kwanza kabisa kwenye Twitter kama ulikuwa unafuatilia vizuri, ilikuwa inasambaa picha ya wale jamaa na yale
Mm. Ah.
Na sio kile ambacho kinapigwa.
makoti yao, sio ambacho kinapigwa, kwa hiyo ilikuwa tu ni picha.
Okay.
Misso Misondo umepigaje hapo?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri walikuwa wanatania kuhusiana na wakati Yanga amefungwa zile goli 3.
Yeah, okay.
Ya, kwamba umepigaje hapo Misso Misondo?
Ah.
Yeah, no.
Sasa baadaye ndo nikaanza kufuatilia kufuatilia ndo nikajua kumbe ni mbongo mwenzetu.
Sawa.
Yeah.
Yeah, labda pia kwa sababu ni kijana ambaye sasa hivi naona watu wengi sana wanamwangalia kutokana na ile hiyo trend yake
Very true.
Trendy.
ya sasa hivi.
No.
Angetupitisha pia kwenye historia yake kidogo, imekuwaje mpaka ukaja ukaingia katika UDJ na sasa hivi unatambulika all over Tanzania na imani hata Kenya na Uganda, huko Rwanda wanamjua Misso Misondo sasa hivi.
Rwanda wenyewe huko vitu havikaliki bana. Hapa huko pakawa.
Yeah.
Okay. Unajua picha linaanza ile, kuna nilikuwa na mzee wangu tangia miaka hiyo ya nyuma alikuwa anapenda sana muziki.
Okay.
Kwa hiyo hata alipokuwa amestaafu, nakumbuka alikuwa mwalimu, alistaafu 2012.
Mm.
Alinunua muziki, sound, bonge la sound.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo sound alikuwa ana deal nayo na brother wangu wa kwanza yetu kuzaliwa anaitwa Mabawa.
Okay.
Naye ni mtu maarufu sana kwa kusini kule. Kwa hiyo akawa anafanya shughuli za kupiga muziki. Wakati huo mimi nasoma. 2013 nimeanza form 1, wakati yeye bado anaendelea na hizo shughuli, ni maisha yanaenda. Sasa si unajua kitu kikiwepo home. Ile mrudi shule unamkuta brother yako anachezea chezea pale nini, akisogea kidogo akitoka mara moja umekaa na unaibia hiyo.
Piga piga. Naibia.
Kwa ile imeenda imeenda dakika mwisho, japokuwa mzee alikuwa hataki kabisa yani hata yani kuvisogelea vile vitu alikuwa hahitaji kabisa.
Kwa hiyo ikawa imeenda imeenda imeenda, yani maisha yameenda hivyo yani. Sasa ikawa bado ile idea ninayo yani.
Okay.
Mpaka nimefika form 3 ka siku wameenda wametoka hivyo wameenda kwenye godoro na mimi nimekimbia, mzee hayupo hayupo, na nimekimbia nimeenda nimepiga piga nimerudi hivyo. Kwa hiyo ikaenda mpaka mzee alikuja kufariki 2014.
No.
Pole.
Kwa hiyo nikapata kauhuru fulani hivi. Kuna kauhuru fulani ka si unajua ukiwa na ukiwa na bi mkubwa tu
Yeah.
Yeah.
anakuwaga na mambo mengi.
Yeah.
Ila tu bi mkubwa alikuwa anasema kama unahitaji kufanya hizo issue, pambana, maliza masomo, baada ya hapo nitakuruhusu.
Utakuja utafanya mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo ikawa hivyo yani, na kweli nikapambana nikapambana mpaka nikamaliza form 4. Baada ya hapo sasa ikabidi sasa ndo nikasema sasa ndo muda wangu sasa.
Na kurasimisha kazi.
Wakati huo ndo nikasa bi mkubwa na mforce sana na mimi ninunulie muziki wa kwangu na napiga vigodoro kwa sababu sitaki kufuatana na brother. Kwa sababu naye ana jina lake na mimi inabidi nipate nafasi ya kujitafuta sasa mimi kama mimi.
Wewe mwenyewe pembeni.
Ah, okay.
Kwa sababu nikiwa natembea na yeye ina maana nitakuwa hesabu sasa saa 9 usiku ndo na sasa ile nataka nianze nayo show mwanzo mwisho niko naye mwenyewe.
Na kwa chini yake
Kwa hiyo imeenda akaniambia subiri. Kwa hiyo sasa nimewait. Ndio ile mwaka ambao ni mwaka ambao 2017 ikawa nimefanya kidogo hizo nikaachana nazo. Nikaa nasema mwaka wote bi mkubwa akija kununulia sound yangu nitaishi na hizi issue.
Mimi nitaanza
Kwa 2019 ile kama masiara siku ameniambia, ah, dogo njoo. Tafute mtu yote ambaye ana muziki ambao utaona kwako utakufaa.
mlete
Mlete na kweli nikapambana nikampata akaninunulia hiyo sound nikaanza kupambana sasa.
from there. Okay, na mpaka ambapo umeweza kukuamini kule kusini na kila kitu, ilichukua muda gani toka 2019 mpaka wewe sasa kuwa ni mtu kati ya watu kusini?
na jina.
Yeah.
Nakumbuka 2021 ile mpaka sasa wakaanza kunishindanisha na ma DJ wakubwa wa kule.
Ikiwemo hata kaka yako pia.
Kwa hiyo ndo kumbe nina kitu.
Yeah.
Nikiendelea kupambana naweza nikafika mbali.
Tafika mbali.
Kwa sasa ikaenda mpaka kuna DJ ambaye siwezi kumtaja kwa kweli.
Okay.
Sumbua sana kule kwetu kusini, yani kwa sehemu yani bila yeye shughuli haiendi.
Shule haiendi.
Sasa ikawa sasa wanaanza kunishindanisha naye kati ya mimi na yule, alafu kaangalia kuna list ya madj zaidi ya 100 ambao wamewaacha hao wakanipa ile nafasi mimi, bwana wewe tunakushindanisha na huyu.
Weka pembeni.
Kwa hiyo pale ndo nikajikuta kumbe naweza. Kwa hiyo nikazidi kupambana kwa sababu nishikilie lile kombe basi niwe hata mimi ndo wa kwanza.
Na hatimaye.
Kwa hiyo ni kazi ambayo umeamua kwamba ndo kazi utakao kufa nayo, ndo kazi kuu ambayo ya kukuingizia kipato.
Ya hivyo. Ya.
Ilikuwaje wakaja hawa watu ambao sasa pia nao umekuwa ukiambatana nao sana, wanacheza cheza mziki ambao unaupiga?
Ya, okay.
Hawa walikuja wakati gani na wazo lilianzia vipi?
Hawa makoti hawa.
Unajua kuanzia 2021 nilikuwa nazunguka sana sehemu tofauti tofauti. Yaani kwa hii miaka miwili 21, 22 mpaka huu 23. Yaani miaka miwili na kitu hivi. Yaani nilikuja nikaa nimemaliza ile kusini, yani robo tatu ya kusini yote nimeshazurura yani kote. Kwa hiyo kuna kijiji fulani nilikuwa nimeenda kufanya kazi nje ya Ruangwa huko Majaliwa huko. Kwa hiyo pale nilikuwa nimekodiwa, nimepiga vibe zangu usiku fresh. Mchana nashangaa naambia bwana kuna watu utakuwa naye hapo watakufuata. Utaishi nao hao jamaa nao wamekodiwa kuja kupiga vibe. Nikamwambia poa. Sasa nikajua tu watu wa kawaida. Nashangaa muda fulani na watu wamevaa makoti hivi. Nikasema hii. Alafu sasa wakati huo nikawa najiuliza.
Ah, kina nani?
Hawa ni nani? Baadaye wananifuata.
Na wanafanya nini? Yaani wanaimba nini au wanacheza nini hawa?
Mmoja hapo akanifuata akaniambia vipi fresh?
Hawa mabwana hawa.
Bwana sisi tumeitwa hapa, tumealikwa pia kama wewe, kwa hiyo tunaomba tupigie vibe kweli kweli, sisi tukilianzisha tutaki mchezo.
Ah?
Lakini pia kama utaweza tutengenezee hata jingo ya nanili ya kikundi chetu.
Yeah.
Oh.
Kwa sababu bahati nzuri kule na ka studio fulani cha kurekodi, nikamtumia dogo mmoja nikamwambia hebu nitengenezee jingo hata mbili za kuna kikundi, nikamtajia jina kwa akazituma zile. Alafu sikuwaambia sasa.
Mm.
Kwa hiyo imeenda show imeanza. Piga show, piga show. Sasa nashangaa kitu kimoja, nikajua ni watu ambao si unajua watu ambao wanacheza kwa makundi wanakuwa na staili yao moja kwamba wanacheza hivi.
Yeah.
Yaani watacheza tu kwa muda mchache kama nusu saa wametenga muda wa show, wataendelea mambo yao.
Baadaye wanaendelea.
Ile show limeanza, wale wajomba kulikuwa na watu zaidi ya 4000 lakini peke yao ndio walikuwa wanaona bwana
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho shughuli.
vumbi vumbi hawachoki. Sasa kule kwetu unafikaga muda MC anatoa matangazo, kuna wale watu wa zawadi mpaka yale matangazo ya MC.
Kweli imepigaje hapo?
Ah?
Kwa sasa nilivyokuja kwa pili nilikuwa nimedesign kwa style mzuri sana.
Yeah.
Surprise hiyo wanaisikia kwenye speaker mara ya kwanza.
Ile kitu alikubali sana na walinikubali. Na mimi pia niliwakubali. Kwa hiyo ikawa vitu kama vimeumana.
Mkaona kuna chemistry hapo. Yeah.
Alafu uzuri kijiji ambacho nilikuwa nimeenda kufanya kazi zamani kijijini kwao. Kwa mpaka wale sasa watu ambao wanawafahamu wakasema ni hawa jamaa tangu waanze hizi
Wamemechi na mshikaji.
Hawajawahi kupata DJ wa namna hii.
issue leo ndo tumeona leo wameua kinyama. Kwa hiyo
Na wale wakija kwako wanakuja na playlist au lolote tu walilosikia huko wanashuka nalo.
Oh, umeambiwa ni tangazo.
lolote wanaishi nalo.
Oya, wewe mpaka tangazo la zawadi kwamba ile Kelvin ndo anakuja jamani kuna zawadi.
Wao wapo.
Wao hapo wanacheza ujue. Kwa hiyo jinsi ambavyo mmejiconnect nao.
Sahihi kabisa yani. Kwa hiyo jamaa akachukua namba zangu pale tukabadilishana namba,
Yeah.
Yeah.
akaniambia sehemu yoyote ambayo utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo mimi nikauliza, nilikuwa nimeuliza kwamba ili kundi lenu lina muda gani, akaniambia tangia 2018.
Oh.
Yeah, show mnapiga kwa bei gani? Kiwango ambacho alinitajia ni cha chini sana, ni cha chini.
Yeah.
Alafu wale wako wengi na wanafanya vizuri. Nikamwambia sasa sikia, mimi nitakuwa nawapa show. Kwanza leo msio mnachukua show zenu ambazo mnaletewa, kwa sababu wao wameshazoea hizo bei zenu hizo. Kwa watataka kuzitumia hizo bei zenu.
Yeah.
Isipokuwa show ambazo nitakuwa nawaletea mimi, nitapanga bei ambayo mimi kule nitakuwa natoza. Kwa sababu hata kwa kule hata mimi bei zangu ambazo nafanya kazi tofauti na ma DJ wengine, bei zangu zinakuwa juu.
Okay.
Kwa watu washazoea leo mtu hapa bei zake zinakuwa. Kwa hata wale walikuwa mnitumia mimi naye bei waga napandisha. Kwa hiyo show ya kwanza tumeenda wote hivi kupitia mimi mwenyewe alishangaa. Yaani pesa ambayo nilitoza ni pesa ya show 4
Kwao.
Ambazo okay.
kwao, ndo nikatoza kwa show moja.
Nice.
Kwa ile kitu ile
Waka appreciate.
kwanza akaniambia bwana sikia, kwanza leo wewe ndo utakuwa kama manager wa nanili wa hichi kikundi.
Meneja wetu.
Nikamwambia fresh na noma, support kubwa sana bro. Nikamwambia fresh. Kwa hiyo tumeenda tumeua. Sasa na watu wakawa wamenogea. Wakanihitaji mimi bwana, tunahitaji na wale wajomba wale.
Waje. Na ni vijana tu wadogo hivi ama wakoje? Kwa sababu
Maana sijui sura zao kiukweli mimi sijabakia
Kama mimi tu.
unashinda yeah.
kuiona ile live live kwa sababu ya wako busy muda wote, yani sita kupata hii sura ya huyu jamaa ikoje.
Vumbi nini?
They're always on the move.
Picha zangu ninazo ambazo picha za kawaida ninazo ambazo wapo tu kawaida.
Ni watu tu maskini.
Ila
Yeah. Oya, takuchapa.
sijataka tu kuziposti zile picha.
Yeah.
Yeah.
Sijataka kuziposti.
Yeah.
Okay, na sasa mipango ya mbele ya wewe na washikaji zako hawa bana ikoje? Maana sasa hivi tayari dunia imeshafunguliwa kiasi kikubwa sana. Una plani gani ambazo maybe imeshakaa, bana hizi tuziandike hapa ili muda huu ambao tuko moto moto hapa tuweze kufika Kanani?
Planning kwa sasa ikitokea tuna show, yani sasa hivi tumeboresha kidogo kwamba mkoa wote sasa, mwanzo silikuwa kusini tu ndo tunapiga vibe, ila sasa hivi mkoa wote ule tunafanya na booking zipo nyingi mikoa tofauti tofauti, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo tupo hapo kusini tutakuwa tunaenda tunavunja kama kawa, na sehemu zingine zote mikoa tofauti tofauti, kwa sababu sasa hivi tunajua wale wameshajulikana ni Tanzania hii mzima, na kuna watu wamewatamani labda wakishuhudia show zao.
Yeah.
Kwa njia ambazo tumezitumia ni hizo za kuboresha huduma.
Mi natamani kujua kidogo, unajua ni muziki ama ni aina ya sanaa fulani ambayo unaifanya kidogo, wengine hatukuwahi kuizoea huko nyuma tukotoka, lakini umezungumza mwanzoni kwamba Mtwara huko ni muziki ambao unafanyika mara nyingi sana.
Yeah.
Sasa kazi, ili kupata kazi unaipata kwa namna gani? Ni watu wanakualika kwenye shughuli za namna ipi yani? Kama ni kwenye harusi nini na nini au vipi?
Okay. Yaani kule sana sana kwa shughuli ambazo tunajirudia mara kwa mara, kuna kitu unyago, yani unamweka mwali baada ya siku unamtoa, yani zile ndo zina mara kwa mara sana, lakini wakati huo kuna hizi harusi, hizi party, yani vitu tofauti tofauti.
No.
Kuna graduation nayo, na mfano kama
Okay.
Kwa hiyo graduation pia unapiga yani vibe fulani kama hili.
kuanzia zile na muziki unakesha, yani unakesha
Ah,
Ooh.
asubuhi, mchana ndo wanakuja sijui kama kawaida tu kama shughuli zingine.
Kwa hiyo watu wa kusini wao ni watu wa vibe.
ndo mziki wao huo.
Watu wa vibe.
Yaani wao hawajali ni sherehe gani, wao wataweka
Na kule wana tabia moja, hata kama muziki ndo washasikia Misso Misondo ipo kijiji fulani labda hata kama kilomita 70
Watu wanasafiri.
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 Au ndio maana kuna hiyo tunamfuata DJ kwamba haijalishi ni wapi.
Hivyo.
Iko wapi ya?
Ina maana hata show zangu zile uko unazitizama hivi watu wote unaona pale sio wa pale, wengine mwingine anakuja leo anajua kwamba leo muziki unakesha mpaka kesho hivi. Anakuja kama leo mapema, anakuja anaandaa vitu vyake fresh, ana begi lake la show. Yani kuna mtu anakuja na mavazi ya show, unajua vibe yani. Usiku anachapa, asubuhi anapoa, anaenda kwa mantilia anapiga msosi, mchana anamalizia, jioni anarudi zake
Yeah.
Anasepa.
mtaani.
Idea ile ambayo unaitumia ya kutumia keyboard ni idea ya kwako ama watu wengine pia huko kusini wanaitumia?
Na ile idea imeanza tu kitambo, ila tu kikubwa ni ubunifu na style ya mtu jinsi anavyoitumia ndio vitu ambavyo vinatofautiana.
Yeah.
Na kule kwetu style ya keyboard ndio ambao wanaipenda kuliko kawaida yani.
Mm.
Yaani upige muziki bila kutumia ile, Hawaliziki.
Watu wanaona kawaida kabisa.
Yani bado oya, bado hujatua. Si unajua tumalize kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mafanikio kidogo ambayo unaweza ukawa unajivunia kwa muda huu mfupi ambao umekuwepo, na bahati nzuri Nuru pia imeanza kufunguka kwa asilimia kubwa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Kipi ambacho unaweza kutuambia?
Kitu cha kwanza ni connection, na ndo kitu muhimu sana kwenye maisha sanaa.
Naam.
Na connection kubwa na watu wakubwa, watu wengine ambao hata sikutegemea. Lakini pia kitu kikubwa, fan base imekuwa kubwa, mashabiki wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana yani.
Yeah.
Lakini pia hata kwenye upande wa maokoto unaona sasa hivi kidogo God ana bless, kibunda kidogo kinakuwa cha uhakika.
Alhamdulillah. Kinatuna.
Kwa hivyo ni vitu
Yeah.
Oh.
ambavyo nashukuru sana kwa hatua ambayo nimefikia, ni hatua mzuri.
Watu wakati mwingine wanazungumza tu mafanikio ambayo uko nayo, lakini ile struggle ya huku chini hawaijui. Natamani uzungumze na kijana ambaye ana kaubunifu kake fulani anakafanya kwenye muziki, kwenye chochote, lakini
Yeah.
Ni kuigiza.
bado ni kama haeleweki hivi na jamii ambayo amekuwa labda akifanyia hicho kitu ambacho anakifanyia. Nini ambacho unaweza kumwambia leo?
Hapo cha kukizungumza labda kitu cha kwanza, unajua kwenye maisha yote kwanza heshima kitu cha kwanza, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu akishapata jina, anashajua mimi nina jina na watu wananikubali, kuna zile dharau fulani hivi anazionyesha kwa watu wake.
Yeah.
Sasa kitu cha kwanza ni heshima, lakini pia kujituma. Yaani kuna mtu unapoamua kwamba nataka nifanye kitu fulani, jitoe yani. Hata kama mafanikio yale ujue kwamba itakuwa labda leo au kesho.
Yeah.
Mungu akisha kunyoshea kidole wakati wako sasa ndio huu atakuwa anakubesi.
Kabisa.
Lakini pia nidhamu kwa watu na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Mimi natamani pia kufahamu changamoto. Nafahamu ni mafanikio ambayo sasa hivi umeyapata na umestruggle kwa muda fulani, ulianza ukaacha ukarudi tena, lakini najua kila kazi ina changamoto yake.
Yeah.
Sasa unaweza ukatuambia labda changamoto ambazo unakutana nazo labda sasa hivi au hata hapo mwanzo wakati unajitafuta.
Jitafuta.
Yeah, changamoto ni nyingi, alafu ukiangalia huu muziki ambao tunaofanya sisi huku, unajua kwa kule kusini ni sehemu ambayo wanapenda sana muziki wa singeli. Yani unajua sehemu ambayo wanapenda sana. Kwanza bidi uwe mbunifu wa kila siku. Kwa hiyo ukiwa kawaida hivi changamoto ambazo unakutana nazo ni nyingi sana. Yani unaweza kuna sehemu unaenda kufanya show, nazungumzia kwa upande wa Makonde huko, Newala huko.
Yeah.
Kule bwana ukipiga ukizingua tu kidogo yani ukajichanganya, kwa kupigika ni jambo la kawaida.
Chupa hizo.
Yani simple sana.
Wanakung'oa bro pale, yaani sio tu chupa.
Na hivi anapanda juu ya speaker kule.
Sasa hiyo chupa si afadhali hata chupa ukiona utaikwepa hiyo. Oh, watu wanakuchomoa pale, unapigika vizuri tu. Vitu kama hivyo.
Yaani ina maana uko serious sana na vibe lao.
Hivyo yani, hivyo.
Ni kazi.
Hivyo. Sababu kule wana tabia moja, kule waga kwa mfano kama tukizungumzia hizi issue za unyago hizi ambao kule wana kwa mfano kama kijiji kimoja watoto labda wako 30 ambao wamewekwa ndani, siku ya kutolewa wanachanga hela wala wazazi.
Okay.
Kama kiasi wanachokipata wanakufesi bwana, tunahitaji huduma yako, ukishakubaliana nayo na maana pale muziki unawekwa ni sehemu tu ya uwanja, hamna mtu kuweka nyumbani kwake.
Yeah.
Sehemu neutral.
Ndio maana wana share pale.
Yeah.
Kwa sasa unakuta kila mtu sasa ana hasira na ile ile ambayo wamekwambia bwana muziki unahitajika ufike saa 2 usiku.
Na hela yake.
Hujafika.
Alafu wewe peleka saa 2:30, saa 3 kasoro. Yaani saa 2 kamili bwana muziki uwepo, yani umeshafika eneo la tukio na muziki umeshawashwa. Sasa umepeleka muziki saa 3. Na labda utangulize watu waende wapange vyombo muziki uwashwe, kwa sababu unajua muziki shetani.
Yeah.
Yeah.
Mtu akiwa na hasira hasira, muziki akishasikia umewaka tayari kuna vitu vinapotea yani.
Anaweza kusikia hata akakusamehe.
Kwa labda utangulize watu wawashe, uende sehemu ambayo tayari muziki umeshafanya. Ila ukienda kichwa kichwa hivi kawaida sana.
Na wewe pia asili yako kidogo tuizungumze. Ni asili ya kule kule, kwa maana ni mtu wa kule kule pia ama uzao wako tu
Mi kule kule yani. Kule ndo nyumbani kabisa maisha yangu
home?
Nyumbani.
yote kusini ndo nyumbani.
Umeniwa mboi.
Mjini kidogo tumemwona ndugu yetu Misso na nafikiri yako madili fulani fulani ambayo yuko nayo sasa hivi mjini. Ni tukutegemea ukibadilika kidogo kuja sasa kwenye mjini huu na kundi lako, au tutegemee vile vile kwamba hata kesho kesho kutwa ukipata kitu hapa Dar es Salaam show na mengine utakuwa vile vile kama Mtwara?
Makoti tu hapa.
Unajua kitu ambacho kimenifanya nifike hapa na watu wanipokee ni ile style ambayo nilikuwa naitumia kule.
Naam.
The Bantu, The Bantu.